Inna yawma alhisabi waljazai, siku ya hisabu na malipo. Wa yawma alfasli baina alkhalaiq, na siku ya kuwapambanua viumbe, wepi wa kulia, wepi wa kushoto, wepi wamefaulu, wepi wamefeli, wepi wanastahiki kutunzwa na wepi wanastahiki kuadhibiwa. Hiyo ndo fasli. Kwa mjumuiko wetu sote ni binadamu, tumekuja duniani, tumefanya mambo mbalimbali, lakini kuna siku tutakwenda kuwa sorted out, wazuri kwao, wabaya kwao. Sasa hiyo siku inakuja, na siku hiyo lahu waqtun mahdudun, tukio hilo lina wakati maalumu. Lahu, tukio hilo linao waqtun mahdudun maalumun fi ilmihi taala, hili tukio lina siku yake na wakati wake maalumu unajulikanwa, lakini uko kwenye ilmu yake Allah mwenyewe, wa qadaihi, na linategemea maamuzi yake. Siku akiamua ndo leo litaonekana tukio lenyewe. Dhalika yaumun majmu'un lahu nnasu wa dhalika yaumun mashhud wa ma nuakhiruhu illa liajalin ma'dud. Kwenye aya nyingine Allah amesema tukio hilo yaumun majmu'un lahu nnasu, ni tukio la siku ambayo watu wote walioumbwa na Allah watakusanywa pamoja. Wadhalika yaumun mashhud, na hiyo ni siku ambayo wahusika wote watahudhurishwa hapo. Ashuhudu maana yake alhudhuru. Katika viumbe aliyoumba Allah waliokadiriwa hisabu na malipo, hatopotea hata mmoja. Kasema katika Suratul Kahfi, wala nughadir minhum ahadan, tunawakusanya watu wote, hatutomwacha hata mmoja. Kwa hiyo aliyekufa kaungua moto, kaliwa na wanyama, kazama baharini, kafa kifo cha ajabu, hakupatikana mwili wake, wote mbele ya ilmu ya Allah hawajapotea. Siku hiyo watahudhurishwa. Wama nuakhiruhu, watu wanauliza mbona haijaja mpaka leo? Miaka mingi tunaambiwa kiko karibu kiama, kiko karibu, kimekwama wapi? Ma yahbisuhu, kimezuiwa na nini? Allah anasema nyinyi mnaona kama liko mbali hili tukio, kama linacheleweshwa, lakini wama nuakhiruhu, hatulicheleweshi tukio hili illa liajalin ma'dud, isipokuwa halijafika kwa sababu lina muda wake unajulikanwa. Kama unavyoseti alamu yako, siku fulani, mwezi fulani nitakuwa na shughuli fulani, wewe simu naomba unikumbushe, pengine miezi 6 ijayo. Unaseti alamu yako kwamba usije ukasahau tukio kama kesho, unaiambia simu nikumbushe leo. Basi unakwenda na 50 zako, simu inahesabu dakika, saa, wiki, mwezi. Ikifika tu wakati, dakika zote zilizokuwa zinasubiriwa zimeisha, tukio linatokea. Kwa hiyo na kiyama, haya masala ma Allah keshayapanga yote katika ulimwengu huu, yanaenda kama alivyoyapanga. Nyinyi mnaona mambo mengine yanachelewa, kama mnadanganywa, hayajachelewa, muda wake bado. Dhalika yaumun, hiyo ni siku ambayo majmu'un lahu nnasu, watu kwenye siku hiyo wote watakuwa wamekusanywa pamoja. Wadhalika yaumun mashhud, na hiyo ni siku ambayo viumbe wote watahudhurishwa hapo, lazima wahudhurie. Wama nuakhiruhu, na hatuicheleweshi hiyo siku, illa liajalin ma'dud, isipokuwa mnaona inachelewa kwa sababu lina muda maalumu, haujatimia muda wake. Qala al-Qurtubi, amesema mwanachuoni Qurtubi, Summiya yaumul fasli, siku ya kiyama imeitwa yaumul fasli. Alfasli manake ni kugawa, kutenganisha, kubagua. Imeitwa yaumul fasli lianna Allah ta'ala, kwa sababu Allah mtukufu, yafsilu fihi baina khalqihi, atabagua ndani ya siku hiyo baina ya viumbe wake, wa peponi ndo wepi na wa motoni ndo wepi, wanatenganishwa. Wepi wanapita njia ya kulia na wepi wanapita kushoto, wanabaguliwa. Hiyo ndio yaumul fasli. Nani kafanya vizuri, nani kafanya vibaya kwenye mtihani wake duniani, wanabaguliwa. Kwa hiyo imeitwa yaumul fasli kwa sababu hiyo ndo kazi muhimu kuu iliyoahidiwa. Leo tumechanganyika hapa duniani na tunaweza tukachanganyika kwenye mambo ya kheri misikitini, mashallah, lakini sio wanaoingia msikitini wote kuwa ndo watu watafaulu. Wengine wanakuja msikitini lakini makhabithi na hawamalizii katika kheri. Kwa hiyo siku hiyo ndo Allah atabagua. Na wengine mnawaona wanaishi maisha mabaya ya ukhabithi, shari, maasia, lakini hamjui lini walijirekebisha wakarudi vizuri kwa Allah. Atabagua siku hiyo, nani kamalizia vizuri na nani kamalizia vibaya. Ndio ikaitwa yaumul fasli. Sumia yaumul fasli, imeitwa siku ya upambanuzi, lianna Allah ta'ala, kwa sababu Allah mtukufu, yafsilu fihi, atapambanua ndani ya siku hiyo, baina khalqihi, baina ya viumbe wake. Waqad ja'alahu waqtan muayyanan, ameijalia siku hiyo Allah ni tukio lenye wakati unaojulikanwa, umeainishwa. Wa mi'adan lilawwalina wal akhirin, ni tukio lililoahidiwa la kuwakusanya viumbe wote kuanzia wa mwanzo mpaka wa mwisho watakaomalizia, watakuwepo siku hiyo. Yauma yunfakhu fi suri, lini litatokea? Ni siku ambayo patapulizwa baragumu. Israfil alayhi salam atafanya kazi yake. Likipulizwa hilo baragumu, fataatuna afwaja, nyinyi binadamu mliokufa mtatoka kwenye makaburi yenu na mtatujia makundi kwa makundi, kwa mujibu wa kabila zenu, jumuiya zenu, nafasi zenu za kijiografia mlizokuwa mnaishi. Mnatoka katika maeneo mliokuwa mmelala, mnakuja katika uwanja mmoja wa mkusanyiko. Yakunu dhalika alyawm, itakuwa siku hiyo ya mjumuiko, an yunfakha fihi, an yunfakha fi suri nafkhatul qiyami min alquburi, ni siku ambayo litapulizwa baragumu, ule mpulizo wa kuwaamsha watu waliokuwa wamelala makaburini. Wanatoka makaburini na wanakimbia mbio, mwisho wa mbio zao watajikuta wamesimama kwenye uwanja mmoja. Fatahdhuruna jamaatin jamaatin, nyote binadamu mtahudhuria kwenye tukio hilo makundi kwa makundi. Yani kila maeneo walimolala watu watachomoka siku hiyo waende mbio. Kama ingekuwa ni jambo linalojirudia litafanyika halafu lirudie tena, basi uone maeneo kama Kwerekwe mle, Meli Tano hapo, mahala mnamo Mava walimozikwa watu miaka mingi, wanatoka kwenye makaburi yao. Wapi wanaenda hawajui, lakini kila anayetoka kaburini anaenda mbio. Hata akishamaliza mbio zao watajikuta wote wamesimama kwenye uwanja mmoja. Kwa hiyo likipulizwa baragumu ni kama wameamshwa sehemu walizokuwa wamelala. Fatahdhuruna, mtahudhuria nyote, jamaatin jamaatin, makundi kwa makundi, wazumaran zumara, ndio hiyo hiyo, makundi kwa makundi, lilhisabi waljazai, Mnasimamishwa kwenye uwanja mmoja kwa ajili ya hisabu na malipo. Umefanya mangapi, mangapi mazuri, mangapi mabaya, na unastahiki kulipwa kiasi gani, unalipwa. Thumma dhakara taala, halafu akataja Allah mtukufu ausafa dhalika alyawmi rahib, kataja alama, ishara, wasifu wa hiyo siku ambayo inatisha. Faqala, akasema, wafutihati samau fakanat abwaba. Haya ni matukio ambayo tumeshayasoma katika zile sura za nyuma huko tulikotokea, kama Suratul Inshiqaqi au Suratul Infitari, Suratul Takwiri. Kabla ya hao watu kutoka kwenye makaburi yao, yatafanyika mambo haya ya kurekebisha ulimwengu, kubomoa vitu vilivyokuwepo vya muda, halafu vitakavyokuja ndo vitakuwa vya kudumu. Zoezi la kuamshwa binadamu litakuwa ni la mwisho. Wanadamu wakaja wakasimama kwenye uwanja mmoja, mabadiliko haya yatakuwa yameshafanyika tayari. Kufunguliwa kwa mbingu zikakunjwa, milima ikang'oka. Haya mambo mengine yatatokea, binadamu hawapo, wote washakufa. Maana litapulizwa baragumu la kwanza kama alivyosema Allah katika Suratu Zumar, wanufikha fi suri, na litapulizwa baragumu, fasaiqa man fi samawati wal ardi. Baragumu hili litakuwa ndo la mwanzo. Hili ni la kuvifisha viumbe hai vilivyopo mbinguni na ardhini, kwamba dunia ndo mwisho wake. Hapatobaki tena mnyama wala binadamu wala yoyote. Halafu baada ya hapo ndo yatatokea hayo mageuzi mengine makubwa, universal destruction. Allah atavyobomoa vya mbinguni na vya ardhini na baina ya mbingu na ardhi. Thumma nufikha fihi ukhra, halafu litapulizwa tena baragumu lile lile mara nyingine. Fa idhahum qiyamun yanzurun, tahamaki wanadamu wote watakuwa wamesimama juu ya uwanja mmoja, wanaangalia waliloitiwa. Kwa hiyo likija hilo la kwanza, kama lilivyozungumzwa katika suratu Yasin, ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan, hawa watu kila wanavyopewa mawaidha hawasikii, kila wanavyoambiwa hawafahamu, hakuna wanalolingoja illa sayhatan wahidatan, wanangojea ule ukelele mmoja upigwe, ndio hilo baragumu la kwanza. Taakhudhuhum wa hum yakhisimun, likipigwa hilo litapigwa watu wako katika shughuli zao za kawaida, walio michezoni wako michezoni, walio vitani wako vitani, walio maofisini wako maofisini, walio baharini wako baharini, walio wapi wako na shughuli zao. Lakini likipigwa tu baragumu, fala yastati'una tawsiyatan, mtu yoyote hatopata nafasi hata ya kutoa wasia, wala ila ahlihim yarji'un, wala hawatopata nafasi ya kurudi kwenye familia zao majumbani. Likipulizwa hapo ulipo ndo unamalizikia hapo hapo. Kwa hiyo litapulizwa la kwanza hili la kufisha vilivyo hai duniani, ndo la kumaliza uhai wa dunia hii. Halafu Allah atafanya hayo anayoyazungumza hapa ya kurekebisha mbingu, ardhi, milima na vitu vinginevyo wakati watu hawapo. Likipigwa hilo la kuwafufua, mabadiliko yote muhimu yashafanyika. Ulimwengu tutakaokuja kuukuta sio huu tena. Yauma tubaddalu al-ardu ghaira al-ardi was-samawatu wabarazu lillahi al-wahid al-qahhar. Siku hiyo ya kukusanywa watu ni siku ambayo ardhi hii itakuwa ishabadilishwa. Yauma tubaddalu al-ardu ni siku ambayo itabadilishwa ardhi yenu hii mlioizoea. Ghaira al-ardi, haitakuwa ardhi kama hii. Hiyo ndio itakayokuwa ya kudumu sasa.
Wasamawatu, yani watubaddalu samawatu, na zitabadilishwa mbingu, ghaira samawati, sio hizo mbingu zilizopo sasa. Zikishabadilishwa ardhi, mbingu na vinginevyo, wabarazu lillahi, sasa viumbe ndo wataamshwa wahudhurie mbele ya Allah kwa ajili ya hisabu na malipo. Alwahidil qahhar, Mola mmoja mwenye nguvu juu ya kila kitu. Kwa hiyo haya yatatokea ya mabadiliko ya ulimwengu, yatatokea mengine, binadamu watakuwa hawajafufuliwa bado, wameshakufa na hawajafufuliwa. Wakifufuliwa binadamu, tayari mabadiliko haya yatakuwa yameshatimia. Wanakuja kuukuta ulimwengu mwingine ambao huo ndo wa kudumu, hautohama tena. Wafutihati samau, zitafunguliwa mbingu. Fakanat abwaba, ziwe kama zina milango matobo matobo. Sasa hivi kila mkitizama juu mnaona kuko clear, kuzuri tu, hamna nyufa, hamna manundu, hapajapukutika kitu, naona safi. Lakini kutakuja wakati zionekane mbingu zimebomoka bomoka, zina matundu matundu, kama zina milango milango. Ndo Allah anabomoa hivi vya muda, alete vingine vitakavyokuwa ndo vya kudumu hivyo hivyo, ndo vya kuishi milele. Yani maana yake shaqaqati samau min kulli janibin, mbingu zitapasuka pasuka kila upande, kila eneo. Hata kana fiha suduun, mpaka zionekanwe katika maeneo mbalimbali ya mbingu nyufa au mipasuko. Wafutiha kal abwabi, zitafunguliwa mbingu ziwe kama zina milango milango, maeneo wazi ya kupita. Kal abwabi fil jidrani, kama unavyoona kwenye majengo mnayojenga mkaeka maeneo ya milango kwenye kuta, hapa patakuwa mlango, hapa patakuwa mlango. Mbingu zitabomoka. Sasa hivi tumezoea kuziona ziko katika mazingira rafiki, hazitishii maisha yetu, ziko vizuri tu, lakini zitakuja kuvunjwa nazo wakati ukifika. Zitabomoka ziwe ziko kama zina milango. Min hauli dhalika alyawm, kutokana na kitisho cha siku hiyo. Hiyo siku ni ngumu. Kaqaulihi taala, ni kama kauli yake Allah aliyesema, idha samau nshaqat, siku mbingu zitakavyopasuka pasuka. Au idha samau nfatarat, siku mbingu zitakapofanya futur, nyufa, ndo hiyo hiyo mipasuko. Waubira bilmadhi, sentensi imezungumza kitenzi kilichopita, past tense. Futihat, kama jambo lenyewe lishatendeka. Ikizungumzwa kilugha kitenzi kwa sura ya wasifu uliopita, kama hiyo futihat, zimefunguliwa, maana yake litahaquqi alwuqu'i. Kilugha huwa ina maana hili tukio hivi ndivyo litakavyokuwa na si vinginevyo, lazima litatokea. Kwa hiyo Allah akisema atakayefanya jambo fulani ni shamti ya motoni, lakini bado yupo duniani, ikizungumzwa kwa madhi, maana yake tufidu tahqiq, maana yake hiyo ni uhakika, ndivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo mbingu zitapasuka, pamoja na kwamba tumezizoea miaka na miaka, ziko imara, utakuja wakati zitakuwa katika hali tete. Wasuyiratil jibalu fakanat saraba, na milima nayo tangu ilipoumbwa ardhi ikawekewa milima kwenye special locations, ipo milima na ardhi imetulia, lakini kuna kuja siku milima itaondoshwa juu ya ardhi na ardhi itatetemeka, tetemeko lake kubwa. Idha zulzilatil ardu zilzalaha. Wasuyiratil jibalu, milima itaendeshwa. Katika Suratu Namli Allah amesema, watara aljibala tahsabuha jamidatan Wa hiya tamurru marra sahabi, siku ya Kiyama utakuja kuiona milima ndo kama yenyewe milima, lakini itakuwa inatembea angani kama yanavyotembea mawingu. Hutouona mlima wa Kilimanjaro upo kwenye eneo lake, utang'oka, na uking'oka unatembea juu angani kama yanavyotembea mawingu, na milima yote mikubwa mikubwa, Everest Mountain Wall, unaona Asia huko na wapi, milima itang'olewa juu ya ardhi na itakuwa inatembea angani. Watara aljibala, utayaona majabali au utaiona milima, tahsabuha jamidatan, utaidhani ndo yenyewe ile milima ulioizoea, huu si ndo mlima Kilimanjaro huu? Ndio. Lakini huenda ukaonekana sio eneo lake la Afrika. Wahiya tamurru marra sahabi, milima itakuwa inatembea kama yanavyotembea mawingu. Wingu linaweza likaanza kutengenezeka hapa, lakini mvua yake ikaenda ikanyesha Asia huko ya mbali, kwa sababu linasafiri masafa marefu, taratibu linaenda na upepo. Kwa hiyo na milima nayo itaondoka katika ardhi, ardhi itapoteza stability, haitokuwa na uwezo wa utulivu kama ilivyo sasa. Wasuyiratil jibalu fakanat saraba, ay wanusifatil jibalu, itang'olewa milima. Waquliat min amkaniha, na itatolewa kabisa kwenye maeneo yake ambamo imeumbiwa. Hata asbaha, mpaka iwe milima hiyo, yukhayalu ila nadhiri, inatengenezeka picha ya atakayeitazama hiyo milima, annaha shay'un wa laysat bishay. Mtu akiitizama atadhani ndo ile milima, lakini sio milima. Yani kitu kizito kinabadilishwa, jicho la mtazamaji litaona kama ndo chenyewe, lakini itakuwa saraba, ni kitu kama kinachodanganya, sio kweli. Siku za jua kali, mtu anatembea kwenye barabara iliyonyoka au majangwani huko anaenda kwa mguu, basi kwa mbali anaweza akaona kama kuna dimbwi la maji hivi. Una gari lako, barabara imenyoka, mbali unaona kama maji hivi yanametameta, lakini hakuna maji. Imagination inayofanyika kwenye kichwa chako, unaona maji. Ndo sarabu ile. Mangati wanasema, wengine wanaita mazigazi, wazungu wanaita mirage. Sasa si kitu halisi, lakini inakuja kama ni picha ya kile kitu ambacho unakijua. Wasuyiratil jibalu fakanat saraba, yani nusifatil jibalu, milima itang'olewa. Waquliat min amkaniha, na itaondoshwa kabisa kwenye nafasi zake. Hata asbaha yukhayalu ila nadhiri, mpaka itakuwa hiyo milima inatengeneza picha kwa atakayetazama, kama atakuwepo mtazamaji ataona mtazamaji annaha shay'un, hichi ni kitu fulani, huu mlima, walaisat bishai, lakini sio hicho kitu atacho kidhania, si mlima. Kasarabi, inakuwa ni kama sarab, yadhunnuhu rai, sarabu mwenye kuiona huwa anadhani maun, hudhani ni maji, walaisa bimain, lakini huwa hayawi maji. Akifika pale kwenye eneo haoni maji, badala yake kwa mbali anaweza akaona tena mengine kama yale. Qala Tabari, mwanachuoni Tabari kwenye aya hii amesema, saratil jibalu ba'da nasfiha, milima baada ya kung'olewa kwake kwenye nafasi zake itakuwa habaan mumbatha, ni vumbi linalopeperuka. Liaini nadhir, kwa jicho la mtazamaji. Vumbi yani imevurugwa ile milima, si mizito tena, lakini sura yake inabaki kama ile shepu yake ya mlima fulani, lakini itakuwa ni mwepesi Vumbi tu linatembea angani. Kasarabi, kwa mwenye kuangalia itatengenezeka picha ya sarab, ndio hiyo mangati. Alladhi, sarab ambayo yadhunnuhu man yarahu, mwenye kuiona huwa anadhania maan, ni maji. Wa huwa fil haqiqati habaan, lakini kwa uhakika ni kitu cha kufikiria tu, kama maji lakini sio maji. Inna jahannama kanat mirsada. Allah anaendelea kutupa taarifa za wale wanaopinga kuwa kiama hakuna, tunadanganyana tu, tunatishana, hakuna maisha baada ya maisha haya. Anaambia maisha yapo na adhabu ipo, mtafufuliwa na mtaadhibiwa. Sasa inna jahannama, hakika ya moto wa jahannam, ambao ndio mafikio ya watu waliokosea, watu waliokufuru. Inna jahannama, hakika ya moto wa jahannam, kanat mirsada, unavizia, uko katika malindizo. Kama tulivyopita kwenye Suratul Fajri, tumesoma aya inasema inna rabbaka labil mirsad, Mola wako yuko katika malindizo. Mirsad ni mahala ambapo hukaa mtu mpelelezi, mchunguzi, anafeli anavyotaka kuvifeli, anaona anavyotaka kuviona, lakini vinavyoonekana havijui. Kama mnavyoona kwenye mambo yenu hayo ya maigizo labda, au kwa waliopitia kwenye field, kwenye masala ya jeshini, kuna watu wanaitwa wachunguzi, breakers, snipers. Anakaa mtu mahala kapewa kazi akachunguze kambi ya adui, na kuna watu wanafundishwa mafunzo hayo, anakwenda kufanya kazi yake, anayechunguzwa hajui. Yani anakwenda anafanya kazi na anarudi anapeleka ripoti alikotumwa. Sasa huyu ndo anakaa kwenye hiyo mirsad, anakaa sehemu anafanya kazi yake kwa uhakika, halafu anapeleka ripoti alikotumwa. Sasa Allah yeye hajatumwa na yoyote, yote anayotuambia ni kweli, lakini sisi hatuamini. Sasa haya tusiyoyaamini Allah anayafanyia kazi kweli. We ukifanya mambo yako mazuri anakuona, we hujui kama unaonekana au hutaki kuamini hivyo. Unafanya makosa yako, Allah anakuona, lakini we hutaki kuamini kuwa unaonekanwa, unajiona uko huru tu, wala roho haikudundi, huna uoga unapofanya makosa yako, wakati unayemkosea anakuona. Ndio hiyo inna rabbaka labil mirsad, Mola wako yupo katika position ambayo anaona kila kinachojiri, kila kinachotendeka. Na hapa anasema inna jahannama kanat mirsada, hakika ya moto wa jahannam uko kwenye malindizo. Yani maana yake inna jahannama, hakika ya moto wa jahannam, tantadhiru, unasubiri, unachunza, unaangalia, watatarakabu, na unafatilia. Jahannam inafatilia nuzalaiha alkuffar, wale watu ambao matokeo yao ni kuingia kwake makafiri. Yani upo duniani unafanya mambo yako, lakini jahannam inakufahamu, yule wangu mwache atambe, lakini atakuja siku moja hapa, ile kula yangu. Ni kama maisha ya porini tu, anatoka mnyama kama paa na kula majani, na pengine ana mwanawe analea, lakini kuna mnyama anayekula nyama kwa mbali, keshaona asema riziki yangu ya leo ile pale, anapiga mahesabu, nimpitie kwa upande huu, maana nikienda kwa huku atashtukia ule. Unaona? Anapiga mahesabu mpaka anamkamata.
Kwa hiyo na moto wa Jahannam sisi hatuamini kwa akili zetu, uko wapi? Kwani sasa hivi uko mbinguni, uko hapa hapa ardhini? Lakini Allah anasema upo na unaona yanayojiri na unawajua watu wake. Moto wa Jahannam sasa hivi kwenye dunia yenu hii unawajua watu wake. Kuna watu wanaitwa kwenye milango ya Jahannam majina yao kila kipindi cha sala. Adhana inasomwa, anaisikia na anajidai Muislamu, haitikii adhana, haendi kusali. Jina lake linaitwa motoni, haliitwi kwenye milango ya pepo. Kila ikifika kipindi cha sala anaitwa kwa jina motoni, fulani bin fulani, awi wa huku. Mwenyewe yuko kwenye mambo yake, kala kashiba, kavaa vizuri, pesa anazo, chochote anachoambiwa yeye cha huko haamini, hataki, hakubali, anafanya mambo yake tu. Sasa huko atakofikia jina lake liko na anajulikanwa, anajulikanwa kwamba yule wa huku. Inna jahannama kanat mirsada, yani inna jahannama tantadhiru wa tatarakabu nuzula aha alkufar. Moto wa Jahannam unasubiri na unawafatilia wakazi wake, wakazi wa kukaa kwenye Jahannam ambao ni makafiri, wapingaji wa amri za Allah. Wameumbwa lakini hawana mawasiliano na muumba wao, hawamuelewi, hawamuheshimu. Kwa hiyo kule watakofikia wanajulikanwa mapema tu. Kama yatarasadu linsanu, kama anavyovizia au anavyochunguza mwanadamu, wayatarakabu, na akafuatilia aduwahu, adui yake. Kakaa pahala anafuatilia nyendo za adui yake, wana silaha za aina gani? Kwani kambi hii ina askari wangapi? Yani hayo ni mafunzo, kuna watu wanapewa hiyo taaluma. Hebu kapige makisio, kambi hii ina watu wangapi, stafu wake, silaha za aina gani zipo hapa, na vitu vingine muhimu. Na mtu anakwenda anafanya kazi, anapeleka ripoti. Kuna mateka wetu, ndugu zetu wametekwa, hebu kafuatilieni wamewekwa sehemu gani. Basi kuna watu wanafuatilia tu, wako kambi fulani, wamehifadhiwa sehemu fulani. Na siku hizi kwenye mambo ya GPS location pia wanapeleka, hawa hapa wako sehemu hii hapa. Kwa hiyo watu wanapotaka kwenda kufanya kuwakomboa, ikiwezekana wanakwenda. Kwa hiyo kama binadamu anavyofuatilia nyendo za adui yake, ndivyo Jahannamu inavyofuatilia nyendo za watu wake, maadui wa Allah. Liakhudhahu ala hini gharratin, yani kama yatarasadu linsanu wa yatarakabu aduwahu, kama mwanadamu anavyofuatilia na kuvizia adui yake, liakhudhahu, ili amkamate amtie mkononi, ala hini gharratin, wakati watakapokusudia kufanya mashambulizi. Taenda kuvamia saa fulani, tukawakomboe watu wetu pahala fulani, halafu tuwashike akina fulani. Yanafanywa maandalizi mapema, lakini wanaochunguzwa inakuwa hawajui. Qala almufassirun, wanawachuoni wa tafsiri wamesema, almirsad, ili neno mirsad, inna jahannama kanat mirsada. Almirsad maana yake almakanu alladhi, ni mahala ambapo yarsudu fihi rasidu liladui, yule mpelelezi, mchunguzi, mfuatiliaji huwa anaenda kukaa kufuatilia nyendo za adui. Lile sehemu, eneo analokaa ndo linaitwa mirsad. Sasa Jahannam iko kwenye position hiyo, na Allah pia yuko kwenye position hiyo. Yani hatujui sisi kabisa kama anatufuatilia, tunajiona tuko poa tu, tuko huru tu. Basi ukiamua kufanya kosa lako unafanya, wala woga huna, na kesho unarudia.
mpaka unazoea, mpaka moyo unakufa kwa raha zako, lakini mambo yako yote yanafuatiliwa, yanajulikanwa na rekodi ipo inawekwa. Wewe hutaki kujua hilo, huchukui tahadhari. Kwa hiyo ziko hizo aya, inna rabbaka labil mirsad, inna jahannama kanat mirsada. Sasa mirsad ni pale pahala au method inayotumika kumpeleleza mwenye kupelelezwa bila mwenyewe kuwa anajua, anajiona yuko salama tu. Wa jahannamu tatarasadu aada Allahi, na moto wa jahannam unawafuatilia kwa vizuri maadui wa Allah. Wanaamrishwa hawataki, wanakatazwa jambo wanafanya, yani wababe kweli kweli, wanaona kama wanayaweza hivi. Kwa hiyo jahannam ndo kiboko ya watu wa aina hiyo, inawafuatilia jahannam, inawajua watu wake kabla ya siku ya kuingia kufika, inawajua jahannam watu wake. Lituadhibahum bisairiha, inawafuatilia jahannam maadui wa Allah ili wakati mwafaka ukifika iweze kuwaadhibu kwa muwako wake, wataingizwa kwenye moto wa jahannam.